Kwa hiyo siku ya uteuzi, kazi mlioifanya, kazi pekee mlioifanya, mmechukua fomu mkazijaza, mkazirudisha. Mmerudisha fomu peke yake. Kazi ya uteuzi kwa mujibu wa sheria itafanyika siku 19 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Tarehe ya uchaguzi ni tarehe 27 ya mwezi huu. Siku 19 kabla ya tarehe hiyo ni tarehe 8 kesho. Kwa hiyo kesho ndio mtajua wagombea wetu ni kina nani. Mnanielewa? Wagombea wetu ni kina nani? Mtajua kesho. Sasa nataka hilo mlielewe ili muondokane na hii maneno hii ya kupelekwa machinjioni, kumbe mna huku mkifikiria mnapelekwa kuchunga. Sawa? Biashara ni kesho. Sasa nataka tufikirie, tutafakari kidogo maana ya hili neno uteuzi. Maana ya hili neno uteuzi, maana yake ni nini na umuhimu wake ni nini? Sawa sawa. Mmeshajaza fomu, sawa? Mmeshajaza fomu, mmezirudisha. Kesho hicho kitu kinachoitwa uteuzi wa wagombea, msimamizi wa uchaguzi atakachofanya ni kubandika majina ya watu waliompelekea fomu wote. Unanifahamu? Anatakiwa afanye nini? Afanye uteuzi ambao maana yake ni aweke majina ya watu wote aliopokea fomu zao, ayaweke hadharani. Ndio uteuzi huo, ndio kuweka hadharani majina ya wagombea waliorejesha fomu. Hiyo ndio maana ya nini? Ya uteuzi. Baada ya uteuzi, baada ya nini? Ya uteuzi, kinafuata kitu kingine muhimu sana. Baada ya uteuzi, twende sasa kwenye kanuni ya 23. Sawa? Kanuni ya 23. Tunaelewana? Kwa sababu hicho kinachofuata baada ya majina yenu kubandikwa, baada ya nyie kuteuliwa, kinachofuata kipo kwenye kanuni ya 23. Hiyo kanuni inasema mtu yeyote aliyeomba kuteuliwa kuwa mgombea au mgombea ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi au anapinga uteuzi wa mgombea yeyote, anaweza kuwasilisha pingamizi na kumwomba msimamizi msaidizi wa uchaguzi kupitia upya uamuzi uliofanyika ili amteue kuwa mgombea au atengue uteuzi anaoupinga, na msimamizi msaidizi wa uchaguzi baada ya kupitia mapingamizi husika anaweza kukubali au kulikataa pingamizi hilo. Kwa kinachofuata baada ya majina kutangazwa Ni kuwekeana nini? Mapingamizi. Mnanielewa? Majina yameshabandikwa, naenda kuyaona, halafu kama kuna mtu mmemwona amebandikwa jina halafu hamridhiki na uteuzi wake, mnamwekea pingamizi. Huyu hafai kugombea kwa sababu hizi na hizi na hizi. Mnanielewa? Naelewana? Msimamizi msaidizi wa uchaguzi hana hiari ya kutokuweka jina la mgombea yoyote ubaoni. Mnanielewa? Msimamizi wa uchaguzi, huyo msimamizi huyo atakayebandika majina hana hiari, hana uamuzi kwamba nitakuweka wewe, sitamweka yule. Huo uamuzi hana. Anatakiwa abandike majina ya watu waliompelekea fomu. Kama kuna ambaye hafai katika hao waliopelekewa majina, kama yupo ambaye hafai, hatua inayofuata anawekewa pingamizi. Na akiwekewa pingamizi, hapo sasa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ndio anaweza akalikubali hilo pingamizi au akalikataa. Kwa hiyo ile aliyosema mkurugenzi kwamba hamta sawa, amesema kwa maandishi kwamba hamtawekewa pingamizi, hamtaenguliwa. Uthibitisho wake wa kwanza ni kesho. Majina yamebandikwa? Majina yamebandikwa? Majina yote yanatakiwa yabandikwe. Hawana hiari ya kuamua hatutaweka majina fulani, tutaweka mengine. Hawana hiari hiyo. Watakiwa wabandike majina yote. Kwa hiyo mtihani wa kwanza kesho, wamebandika majina yote. Mtihani wa pili ndio hii hatua inayofuata ya mapingamizi. Sawa sawa. Na sheria inasema aliyeomba kuteuliwa au mgombea anaweza kuweka pingamizi. Huwezi ukawekewa pingamizi na mtu asiyekuwa mgombea. Huwezi ukawekewa pingamizi na mtu asiye mgombea. Je, unaweza kuwekewa pingamizi na msimamizi msaidizi wa uchaguzi mwenyewe? Ana mamlaka hayo? Nimesema hayo mamlaka ya kufuta wagombea hana. Nauliza, ana mamlaka ya kuwawekeeni mapingamizi? Hana. Nikisema ana mamlaka, usisikilize maneno ya watu, nenda kwenye kanuni. Biblia au msahafu wa kesho ni kanuni, sio maneno ya mkurugenzi, sio nini, ni kanuni. Kanuni inasema msimamizi ana mamlaka ya kukuwekea wewe pingamizi? Hana. Hana mamlaka ya Ya kuto kuweka jina lako kwenye ukuta, na hana uwezo wa kukuwekea wewe pingamizi. Haki ya kuweka pingamizi ni haki ya mgombea tu au mtu aliyeomba kugombea.
Kama amekuengua,
Kama amekuengua, amekuengua kihuni. Kama amekuengua hujawekewa pingamizi, amekuengua kihuni,
amekiungua wengine.
kwa sababu ni wahuni na kwa sababu nyie hamjielewi, mnafikiria wanawapenda, kumbe ni maadui. Sawa sawa. Mnafikiri hawa ni watu kwa sababu ni watu wa serikali, ni watu wa haki. Hawana haki yoyote. Sawa sawa. Hawana haki. Hana mamlaka ya kuto kukuteua na hana mamlaka ya kukuwekea pingamizi. Kanuni haijampa mamlaka hayo. Kanuni inasema mtu yeyote aliyeomba kuteuliwa kuwa mgombea au mgombea, kama ulikuwa uliomba kuwa mgombea ukakataliwa, kwa mfano fomu haikupokelewa, si inawezekana hiyo? Si inawezekana. Uliomba kuwa mgombea, fomu haikupokelewa, unaweza ukaweka pingamizi. Ni mgombea lakini huridhiki na maamuzi yanayofanyika, unaweza ukaweka pingamizi. Sawa sawa, tunaelewana? Kwa hiyo jibu liko kwenye nini? Kwenye kanuni. Sasa kanuni hii inaendelea, inasema kama ukiweka pingamizi, pingamizi litawasilishwa kwa maandishi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika muda wa siku 2 tangu uamuzi wa uteuzi ulipofanyika, na msimamizi msaidizi wa uchaguzi atasikiliza na kutoa uamuzi katika muda usiozidi siku 2 kuanzia siku ya kupokea pingamizi hilo. Kuna mambo mawili hapa, msije mkayachanganya. Jambo la kwanza ni muda wa kuweka pingamizi. Kesho ni siku ya nini? Ya uteuzi tu. Na sheria imesema hiyo kazi ya kubandika majina ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo kazi ya kesho sio kazi ya mapingamizi, ni kazi ya uteuzi. Sawa? Mapingamizi yataanza lini? Kanuni inasema 23(2), pingamizi litawasilishwa kwa maandishi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika muda wa siku 2 tangu uamuzi au uteuzi ulipofanyika. Uteuzi unafanyika kesho. Mapingamizi ni siku 2 baada ya kesho. Maana yake ni tarehe ngapi na ngapi? Tarehe 9 na 10. Tarehe 9 na 10. Sasa nyie viongozi, waziri ametoa ratiba. Siku ya mapingamizi ameweka tarehe ngapi? Huyo mkwe wa mama ambaye mama alisema na kuteua kuwa waziri wa TAMISEMI kwa sababu una kifua kipana. Yaani mama mkwe anamwambia mkwe wake, mume wa binti yake, ana kifua kipana. Au hajasema hivyo, namsingizia? Hakusema.
Haya mambo nyewe, kuna mambo huko kwetu nakotoka, ukisema neno ya namna hiyo kina mama watawa hey, bala. Mama mkwe, unajuaje kifua cha mkweo? Haya si balaa ni nini? Tusiende huko. Maana yake hiyo ni tusiende huko, sawa? Tuseme ratiba aliyoitoa huyu mkwe mwenye kifua kipana. Ametoa ratiba inasema hivi, kuweka mapingamizi tarehe 8 na 9. Tarehe 8 na 9. Wakati sheria inasema tarehe 8 saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni ni kufanya uteuzi tu. Na sheria inasema, sheria iliyotunga huyo huyo inasema mapingamizi ni siku 2 baada ya uteuzi. Siku 2 ni tarehe 9 na tarehe 10. Huyu mwenye kifua kipana, na nasikia ni mwanasheria, ametunga sheria ile, sijui kama ameitunga yeye, ameweka sahihi yake, ni kweli. Sina hakika kama anajua hiyo sheria. Kwa sababu kama angekuwa anajua, sifanye makosa ya kijinga kama haya. Ni mwanasheria, kifua kipana.
Ratiba ya tuliopewa halmashauri imesema uteuzi ni tarehe 1, mapingamizi ni tarehe 1 na tarehe 2.
Kwa sababu akili hamna. Yanavaa masuti makubwa, anatembea na magari makubwa mazuri, unafikiri wana akili? Hakuna. Hakuna. Uthibitisho ni huo. Uthibitisho ni huo. Na uthibitisho mwingine, ratiba ya mwanzo ilisema hivi, kuchukua fomu za uteuzi ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Mimi nikawatungua kwenye mojawapo ya semina zangu, na hiyo akili iko wapi nyie? Wakaenda wakarudisha. Mnanielewa? Wanapokuja na masuti yao na magari yao na nini, mnafikiria ni watu wa maana. Akili ndio hizo. Akili ndio hizo. Kwa hiyo nachosema, utaratibu wa kuweka mapingamizi ni tarehe 9 na 10. Akikuwekea mtu pingamizi kesho, some kanuni sawa sawa na msome tarehe. Pingamizi likipokelewa kesho, ukiletewa, kamwambie msimamizi msaidizi, hili pingamizi ni batili, limeletwa kabla ya muda uliowekwa na sheria, usilisikilize. Pingamizi kwa mujibu wa kanuni ya 23(2) linatakiwa liwekwe siku 2 baada ya tarehe ya uteuzi, siku 2 baada ya kesho. Wakiweka tarehe 9 ni sawa, wakiweka tarehe 10 ni sawa. Kanuni hiyo hiyo imesema jambo la pili, nisema yako mawili. Jambo la kwanza ni huo muda wa kuweka pingamizi, na jambo la pili ni muda wa kushughulikia pingamizi. Na inasema pingamizi litashughulikiwa ndani ya siku 2 baada ya kupokelewa. Kwa hiyo Pingamizi likipokelewa tarehe 9, ambayo ni siku ya kwanza ya kuweka pingamizi, linatakiwa liamuliwe siku mbili. Ni tarehe ngapi na ngapi? Tarehe 10 na 11. Tarehe 10 na 11. Nirudie kusoma kanuni tena kwa sababu muelewe sawa sawa. Sawa. Pingamizi chini ya kanuni ndogo ya kwanza litawasilishwa kwa maandishi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika muda wa siku 2 tangu uamuzi au uteuzi ulipofanyika, na msimamizi msaidizi atasikiliza na kutoa uamuzi katika muda usiozidi siku 2 kuanzia siku ya kupokea pingamizi. Sawa sawa. Akipokea pingamizi tarehe 9 ndio siku ya kwanza, ana tarehe 10 siku ya kwanza na ana tarehe 11 siku ya pili. Ratiba ya huyu jamaa mwenye kifua kipana inasema mapingamizi yatashughulikiwa kati ya tarehe 9 na 10. Kuna akili hapo? Kuna akili hapo? Sawa sawa. Sasa haya mambo nataka myazingatie. Kama ukiwekewa pingamizi, kitu cha kwanza angalia limewekwa tarehe ngapi. Kama sio tarehe 9 au 10, usilikubali. Mwambie msimamizi, soma kanuni ya 23(2) imeweka masharti ya muda wa kuweka pingamizi. Hili pingamizi limewekwa tarehe 8, ni pingamizi haramu, sio halali, usilisikilize. Na unakwenda ni ugomvi, usiende unaombaomba kama tabia vya kuombaomba. Sawa sawa, mnanielewa? Naelewana eh? Na lisikilize ndani ya siku, mwisho ni tarehe ngapi? 11. Asikwambie habari ya ratiba, mwongozo wa waziri, mwambie sheria. Na sheria ni kanuni. Sheria ni nini? Kanuni imesema siku 2 tangu tarehe ya kupokea ndio lisikilizwe, siku 2 tangu tarehe ya kuwasilishwa, sawa sawa, ndio liwekwe. Sawa sawa. Msikubali kufanya nini? Kunyong'onyeshwa kwenye haya. Sawa sawa eh? Sawa. Sasa sisi huwa tunawekewa mapingamizi sana, mnanifahamu? Na mara nyingi tunakuwa tunafikiria hivi, sisi hatuna haki ya kuweka mapingamizi kwa sababu tumezoea kuonewa. Tunafikiria kwamba sisi hatuwezi tukajibu mapigo. Sisi ni wa kushambuliwa, tuna kujibu kujihami. Na sisi tuna haki ya kushambulia vile vile. Na sisi tuna haki ya kufanya nini? Ya kushambulia. Sawa? Na mimi napendekeza kwenu mlio wagombea, baada ya kesho angalieni majina yao waliofanya nini, yaliyobandikwa, yatakayobandikwa. Kesho kutwa ni siku ya mashambulizi. Kesho kutwa ni siku ya kutoka kwetu. Nyie si wagombea? Sheria inasema mwenye kuweka pingamizi ni nani? Mgombea. Kwani imesema ni mgombea wa CCM peke yake? Andaeni nini?
Mapingamizi. Baada ya leo na kesho mnaandaa ni mapingamizi. Unanifahamu? Sasa nataka nizungumzie hiyo. Mnaandaaje mapingamizi? Mnaandaaje mashambulizi? Na hicho nitakachokizungumza vile vile ni utetezi wenu mkishambuliwa, kwa sababu mtashambuliwa lazima. Mtafanya nini? Mtashambuliwa lazima. Na nyie shambulieni. Ni vita. Ni nini? Ni vita. Wana uwezo wa kushambulia, mna uwezo wa kushambulia. Wana haki ya kuwashambulieni, mna haki ya kuwashambulia. Andaeni mashambulizi yenu. Sawa sawa. Mnaandaaje? Mnaandaaje? Twende kwenye kanuni. Mimi sizungumzi mambo ya mashambulizi ya kihuni. Nazungumzia mashambulizi yanayokwendana na nini? Na kanuni, na sheria, na msahafu. Sawa sawa. Twende kwenye kanuni. Nataka mwenye kanuni, na kanuni ziko mtandaoni. Kwa hiyo ukiniambia wewe huna, unataka ugomvi. Unataka ugomvi na mie. Kama huna bando tuzungumze, lakini kama una nani kama hii tuzungumze, nataka tuzungumze habari ya namna ya kushambulia. Sawa? Kwenye kanuni hizi kuna sehemu mbili muhimu sana za kupanga mashambulizi na za kupanga namna ya kujibu mashambulizi yakija. Sawa sawa. Hizi sehemu mbili, ya kwanza ni kanuni ya 15 na ya pili ni kanuni ya 16. Sawa? Hizo sehemu mbili hizo ndiko yaliko mashambulizi ya kwenu na ya kwao. Sawa? Kwa hiyo mnapanga mashambulizi. Kanuni hizi mbili zinasema nini? Kanuni ya kwanza ya 15, ziko mbili, nimesema ya 15 na 16. 15 inazungumzia sifa za mgombea. 16 inazungumzia kupoteza sifa ya kuwa mgombea. Kupoteza sifa ya kuwa mgombea. Ukienguliwa, manake ni kwamba wanasema una sifa za kuwa mgombea. Umepoteza sifa ya kuwa mgombea. Ukienguliwa. Akienguliwa huyo utakayemshambulia ni hivyo hivyo. Manake hana sifa au amepoteza sifa ya kuwa mgombea. Kwa hiyo ni muhimu kujua sifa za kuwa mgombea ni zipi, na ni muhimu kujua unapotezaje hizo sifa za kuwa mgombea. Sawa sawa. Sasa twende kwenye sifa za mgombea. Mkazi yeyote wa kitongoji anaweza kugombea uwenyekiti wa kijiji au ujumbe wa halmashauri ya kijiji au uwenyekiti wa kitongoji endapo: A, ni raia wa Tanzania. B, ana umri wa miaka 21 au zaidi. C, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. D, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi. E, ni mkazi wa eneo la kitongoji. F, ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho. Na G, ana akili timamu. Ukiwa na hivyo vyote una sifa ya kuwa mgombea. Unapotezaje hizo sifa? Kanuni ya 16. Mtu hatakuwa na sifa za kugombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji au wenyekiti wa kitongoji endapo A, amepoteza na hana sifa za kumgombea zilizoainishwa katika kanuni ya 15. Ukipoteza zile B, amehukumiwa kifungo kinachozidi muda wa miezi 6 gerezani au hukumu ya kifo na mahakama za Tanzania. Sawa. C, ana mkataba au maslahi kwenye kampuni ambayo ina mkataba na mamlaka ya serikali za mitaa ambayo anagombea nafasi ya uongozi na hajatangaza kuwepo kwa mkataba au maslahi yake kupitia kwenye gazeti linalopatikana katika eneo husika au mbao za matangazo katika ofisi ya kijiji. Wewe unafanya biashara na halmashauri ya Same. Kama unafanya biashara na halmashauri, huna haki ya kugombea. Sasa kufanya biashara maana yake ni kama unauza nyanya alafu watu wa halmashauri wanakuja wananunua, hiyo ni kufanya biashara na halmashauri? Hapana, sio. Lakini kama wewe ni mkandarasi unajenga barabara, umeajiriwa na halmashauri ya wilaya, wewe unafanya nini? Unafanya biashara. Sawa sawa. Wewe umeajiriwa na halmashauri ya wilaya ya Same, una mkataba na halmashauri ya wilaya ya Same, huna haki. Unanielewa? Una nyumba ya wageni huwa unaipangisha, una mkataba wa kuipangisha kwa halmashauri ifanyie mikutano au ilaze wageni wake, una mkataba huna haki ya kugombea. Sawa sawa. D, amepoteza sifa za kupiga kura chini ya kanuni hizi. Kupoteza sifa ya kupiga kura maana yake nini? Inabidi uende kwenye sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura. Na miaka 18, raia wa Tanzania, mkazi wa kitongoji au kijiji, una akili timamu na kadhalika. Ukipoteza hizo sifa, pengine tangu umeandikishwa hapo umepata kichaa, huna sifa ya kufanya nini? Ya kugombea. Sawa sawa. D, E, ataajiriwa au kuteuliwa katika wadhifa wowote katika utumishi wa umma au kuchaguliwa katika nafasi ya udiwani, ubunge, uspika, rarara. Naelewana? Sasa hii uchaguzi huu si wa nani? Ni wa mwaka huu. Ya ubunge na udiwani si mwaka ujao. Unakosaje sifa hapo? Yaani tunajuaje kama utakuwa diwani mwaka ujao? Kuna akili hapo? Yaani aliyetunga hizi kanuni kuna akili hapo? Unajuaje kwamba mimi nitaajiriwa mwaka ujao na halmashauri ya Same? Unajuaje kama nitakuwepo, kama nitakuwa sijachukuliwa na Mungu hapa katikati?
Unajuaje kwamba nitakuwa rais au mbunge au diwani? Kuna akili hapo? Hakuna. Sasa hayo maeneo mawili ndiyo maeneo ya kushambulia, ya kupangia mashambulizi na ya kujibia nini? Mashambulizi. Sasa niwape mfano wa mambo yatakayotokea kesho, ambayo huwa yanatokea chaguzi zote. Utawekewa pingamizi linalosema hivi: umeandika jina lako vibaya. Umeandika jina lako vibaya, au umeandika jina la chama chako vibaya. Umelisikia hapa katika hizi sifa? Umelisikia? Kuna nani? Ukiletewa pingamizi la kijingajinga namna hiyo, katika majibu yake anza kwa kusema hili pingamizi ni la kijinga na aliyeliweka ni mjinga, na aliyeliweka ni mjinga. Kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa kanuni ya 16(1), mtu atapoteza sifa ya kuwa mgombea, unaziainisha pale, alafu unasema wapi imeandikwa kwamba akiandika jina lake vibaya? Wapi imeandikwa? Kuna sehemu imeandikwa? Nikisema hivi sina maana mkaandike vibaya vibaya. Sawa? Msio mheshimiwa alishasema tuandike tu. Sina maana hiyo. Na maana ya kusema kuna makosa ambayo unaweza ukayafanya. Sisi ni binadamu, sio? Katika kuandika unaweza ukakosea kuandika. Badala ya kuandika Mohamed, Mohamed sina MO, ukaandika Mohamed MH, umekosea. Je, hilo kosa linakunyang'anya wewe sifa ya kuwa mgombea? Kwa kanuni hizi kosa la aina hiyo linarekebishika, halikuondolei sifa. Kwa ukiwekewa pingamizi la kijinga hivyo, unaanza kwa kusema hili ni la kijinga na aliyeliweka ni mjinga. Namna pekee ya kupoteza sifa ya kuwa mgombea ni kanuni ya 16. Na kanuni ya 16 haijaweka masharti ya namna ya kuandika majina. Nimesema umepoteza zile sifa za kule 15, umehukumiwa kifungo cha miezi 6 au zaidi gerezani, au umehukumiwa kifungo kifo, au una mkataba au ajira ya halmashauri, au umefutwa kwenye daftari la mpiga kura, umefutwa kwenye, huna haki ya kupiga kura. Hizo ndio nini? Ndio ukiwa na hivyo vitu umepoteza sifa. Sio umeandika jina vibaya. Manake ni kwamba ukikosea kwenye majina, kwa mfano jina la chama, jina lako, ukikosea hayo ni makosa yanayorekebishika, sio makosa yanayokunyang'anya sifa. Yanayokunyang'anya sifa ya kugombea ni haya yaliyotajwa hapa. Mnanielewa? Mnanielewa? Sasa huwa tunashtakiwa sana katika nchi hii, sio? Sisi wapinzani tunafunguliwa makesi ya ajabu ajabu mara nyingi tu. Mimi nimeacha hata kuzihesabu. Sheria inaposema Amehukumiwa kifungo kinachozidi muda wa miezi 6 gerezani. Maana yake nini? Hebu fikiria hivi. Mwaka 2015 labda ulipiga mtu ukaenda kufungwa mwaka 2015. Si ulifungwa zaidi ya miezi 6? Mwaka si zaidi ya miezi 6? Kifungo cha miaka 10 iliyopita ulichokwisha kukitumikia kinakunyang'anya sifa? Kifungo kinachokunyang'anya sifa ni kama wakati huu wa uchaguzi wewe uko gerezani kwa zaidi ya miezi 6. Kwa yaliyotokea miaka kadhaa iliyopita, hayo sio ndwele. Hayo ni ya kale, hayanuki. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa kama ulikuwa umefungwa mahali, muda ulishatumikia adhabu, wasikubabaishe. Una sifa. Sawa sawa. Sawa? Mnanielewa? Sasa hivyo ndivyo unavyojibu nini? Mapigo, unavyojibu mashambulizi. Nenda kwenye kanuni. Nenda kwenye kanuni. Umeandikiwa sijui nini? Muhuri sijui ukoje. Nenda kwenye kanuni. Kanuni inasema ili usigombee huna sifa za kwenye 15, au kama ulikuwa nazo umezipoteza kama ilivyoainishwa kwenye 16. Unaenda kwenye kanuni unajihami. Sawa sawa.